Franco amemrejesha leo na amemuingiza. Una kipi cha kusema juu ya kiwango chake?
Naweza nikasema kwamba tumpe muda. Chris alikuwa majeruhi kwa muda mrefu sana, kwa hiyo kinachotakiwa ni kupewa muda tu, na unaweza ukaona hata touch zake ambazo alikuwa ana touch. Ni mtu ambaye alikuwa ana touch pia kwa uoga, lakini hatuwezi tukaongea sana kuhusiana na kiwango chake kwa sasa hivi. Ni mechi yake ya kwanza toka atoke majeruhi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado tuna muda na tuna imani naye kubwa sana. Tunaamini kwamba ni moja kati ya striker mzuri na anaweza kutupa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo wana Msimbazi, siku zote tunaamini sisi tunaongoza kiweledi zaidi, lakini pia hata mashabiki sisi wa Msimbazi pia wenyewe tuna weledi wa hali ya juu. Sisi ni mashabiki wa mpira na sio mashabiki wa matokeo. Kwa hiyo nachoomba mashabiki wa Msimbazi kikubwa, kwanza waamini kwenye ubora wa wachezaji wao. Unaweza ukamtazama Sakho leo ni nyota wa mchezo kwa upande wangu, naweza nikasema hivyo kwa haraka haraka, unaweza ukachukulia ni kitu cha kawaida sana, lakini kama mtu aliweza mwingine labda nyuma huko akasema viongozi labda wamefanya usajili sio mzuri kwa Sakho, tusiwe tujiepushe kuwa mashabiki wa matokeo na kuwa mashabiki wa wachezaji. Tuwe mashabiki wa mpira na tuwe mashabiki ambao tunaamini kwenye kila usajili ambao umefanywa na viongozi wetu. So binafsi congratulations kwa Sakho, ameonyesha ule ubora na ndio maana tunamuita Sadio Mane wa Bongo wa Tanzania. Ukubali ni hivyo, ukatae ni hivyo. So yeah, unaweza ukaona ni mtu ambaye alikuwa ana fight, anapata nafasi, unaona kabisa mtu ambaye analeta pressure kubwa sana. Yeah, na tuna mtu mmoja kama Victor Wanyama pale, mtu fulani Rastaman, Feared Man, Bad Killer. Yeah, mtu fulani hivi kibu kama kibu. Yeah.
Kai, miaka 4 alichukua ubingwa back to back miaka 4 na alisema baada ya kuondoka Simba anaenda kuchukua miaka mara ya 5 mfululizo.
Yeah. Yeah.
Namzungumzia msemaji mpya wa klabu ya Yanga. Mara ya 5 NBC Premier League msimu huu, unadhani itatimia ndoto yake?
Yeye amefanya kazi Simba kwa ukubwa, kwa uzoefu wake anasema anaijua sana Simba.
Yes.
Na mimi nachoona sidhani kama ni jukumu la mimi kumjibu yeye anataka nini, lakini tunachoamini mashabiki wa Simba kwamba mwisho wa msimu tutajua nani atashinda njaa, nani atashinda ubingwa. Kwa hiyo yeye akae kwa kutulia, na kikubwa ni kwamba yeye mwenyewe anaona moto wetu, anaelewa, anajua anajua kwamba tukikaa kileleni sisi waga hatushuki. Sidhani kama ni wajibu wa mshabiki wa Simba ama kiongozi wa Simba ama mtu yoyote ambaye anahusika na klabu ya Simba kumzungumzia mtu ambaye hayupo ndani wa miongoni mwetu, kwa maana ndani ya Simba. Wao wacheze kwa nafasi yao na sisi tucheze kwa nafasi yetu, alafu sisi tukutane mwisho wa msimu, tutajua nani atashinda njaa, nani atashinda ubingwa.
Tukirejea kwenye dirisha la usajili limefunguliwa mwaka jana na mwaka huu litatarajiwa kufungwa mwezi Januari.
Yeah.
Una lipi la kusema? Tunaona kwamba Simba mpo kimya sana, lakini tetesi kwamba Chama anarudi, Chama anarudi. Una lipi la kuzungumza hapa?
Na mimi naona ni swala la viongozi, tuachie viongozi wao wanajua nini ambacho wanakifanya. Na watu wanasema siku zote ukimwona kobe ameinama ujue anatunga sheria. Kwa hiyo mimi naamini kwenye uongozi wangu katika dirisha dogo hili sidhani kama wanaweza kufanya makosa, na mimi watatupa kile ambacho sisi tunahitaji.
Washa washa baba, hatuwezi kufeli sisi. Kampuni kubwa hizi. Hiyo, umeona?
So binafsi namshukuru Mungu mpaka nimesahau.
Hapo kwenye usajili kabla ya
Sawa. Yes, tuachie viongozi swala la usajili, na naamini kuna dirisha dogo kuna kitu kitakuja. So wana Msimbazi.